Utajua mambo.
Nitajua tu. Furaha tele sana, lakini nimefurahia sana dadi kwa maoni yako. Umesema wanaume wagandwa kugandwa.
Gandwa gandwa, wewe si ni pesa unatoa kwani iko nini? Ah, mimi sioni ubaya hapo.
Oh, iko freshi sana.
Sio ulisema wako na mtoto mmoja?
Wako na mtoto mmoja.
Watu ni watu wa pesa, wananuka pesa bwana.
Hii.
Ai bwana, mwanaume kama yuko na mandevu ndevu hii, unaona mtu yuko na mandevu kubwa hii, masurubu hii na
Ehe.
Ai, nakwambia kama iko ni masurubu hii, mandevu hii imeenda chini hivi bwana. Wewe unakata alafu unakata style nyingine wewe.
Sasa Kama yule mwanadada anataka pia kufanyiwa kugandwa, si pia aende atafute mtu mwingine, akienda pale hivi kunyolewa pia anagandwa.
Unatengenezwa wewe bwana. Lakini naomba hivi. Asijaribu kuongea maneno mengine. Unajua wanaume tuko na midomo mingine zingine, ukiona mwanamke kuangalia macho kama ndama.
Aha.
Unaanza kumwambia sasa. Asijaribu tena kuongea, asijaribu kuongea vitu.
Yeye anafanyia masaji akiwa ameenda nyumbani kwake. Hakuna kuzungumza na yule mwenye anamfanyia masaji ama kutalk anything behind the tent.
Usianze kumwambia oh, madam unajua mimi naona umeniganda mzuri. Hata unamwachia hata soda mbili hapa tena. Hapana.
Okay.
Unajua wanaume wanajua pesa ni kitu kingine, utaweza mwachia hata 3,000.
Naam.
Unamwambia hiyo ni nakupea tu, alafu una confuse hiyo dada bwana.
Unamuongeza 10,000 juu.
Hapana hapana.
Okay, so yeye akubali tu kugandwa lakini asiende against the
Asiende kwa unajua warembo naye ni wa town wale wanajiprint bwana, wanaangalia macho kama ndama wewe.
Oh.
Wale wa pesa bwana. Anaanza alafu aanze uhusiano. Hapana hapana.
Okay.
Asianze uhusiano hiyo hiyo ala muganda bwana, ala muganda.
Asante sana dadi.
Ni hapa Lichocho kutoka Butembwa.
Asante sana. Kwani leo hauna kibao ungependa nikuchezee?
Leo huwezi kuniwekea muziki?
Nikuwekee gari?
Huwezi kuniwekea muziki ati hiyo iko ingine sijui milima, yani inaitwa milima Park.
Oh, Melimela kipenzi, rafiki wa karibu tangu wapo zamani. Hiyo sasa hiyo.
Hapo sasa, lakini wewe eli eli eli, wacha niseme mara sasa eli eli eli. Sawa. Naziri vya tafadhali na mzaria ziri vya na J Mukangula goka.
Oh, umesalimia nani na nani?
Siri vya kutoka Mlima Ugali. Na JM Mukangula.
Asante sana.
Jina ingine naitwa Goka.
Okay.
Gaya. Sawa, tuko pamoja.
Asante sana dadi.
Melimela kipenzi, rafiki wa karibu tangu hapo zamani.
Mambo inakuwa ni kama hiyo jamani, hebu uweze kusemezana nami kuhusiana na hili swala nzima kwamba yule mwanadada analeta vurugu pale, yuko na noma sana kwa sababu yule mwanaume wake amekuwa akienda pale kwenye kinyozi anafanyiwa massage, lakini cha kushangaza sana alikuwa amemwambia ukitaka vizuri Baba Jonte, make sure kwamba hauendi pale unafanyiwa massage, nyolewa, kisha baadaye ukihitaji massage njoo jamani, mume wangu mimi nitakufanyia vizuri sana. Nilikuwa nimetulia. Unaona kuna maoni gani jamani? Huyu mwanaume kidogo imefika mahali anataka usaidizi kwa sababu imemshinda kuacha. You know, amefanyiwa mara kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, kila kina kunyolewa inabidi tu afanyie massage. So ni kitu ameshazoea. Inakuwa namna gani? Amsikize mwanadada wake ama kidogo yule mwanadada azoee tu, because huyu mwanaume by the end of the day anafanyiwa ile massage kwa kutumia pesa zake, hela zake, sio za yule mwanadada. Inakuwa namna gani? Hebu talk to me Elly 254 hapa. Jamani, niko hapa kuhakikisha kwamba jamani burudani utakuwa unaipokea vizuri tena sana katika mitambeni ya 89.2 FM, radio yetu Nakuru County na vile vile viunga vyake. Dakika 45 baada ya mida saa 1 jioni saa za Afrika ya Mashariki. Je, maoni yako ni yapi? Nambari ya simu pale ni 0707 306 155 ama 0734 360 120. Inaburudisha sana sana sana. Asante sana. Kuna jamaa anaitwa Kim anasema kwamba anategea kipindi akiwa kule upande wa Mount Narok, angependa kuhimiza yule mwanaume aweze kumsikiza sana sana mwanadada wake, asikuje kuharibu ndoa kwa sababu ya massage. Okay, asante sana kwa ujumbe wako nauona pale.
Vile vile nikiingia pale kwenye ukurasa wa Facebook, unamwona anaitwa Peniel Ekisa, anasema kwamba msichana aweze kurekebisha kiasi, tuko kwenye new generation. Mike D GFX anasema yuko ndani kidogo, anamwonea huruma sana yule mwanaume. Purikim yuko ndani vizuri sana, anasema wake hata wenda mara mbili kwa wiki na hamuulizi swali. Kuna mwingine anaitwa Masden Kadenge yuko ndani vizuri tena sana. Lucy Olo ako pale well represented vizuri tena sana. Nicholas Mbai yuko vizuri.